Wizara ya Afya kupitia mkurugenzi wa afya ya umma Daktari Francis Kuria imeashiria hofu ya kusambaa kwa virusi vya korona nchini mno kufuatia jinsi Wakenya walivyotangamana kiholela wakati wa mashindano ya Safari Rally.
If you went to any gathering where there was gathering of more than 15 persons, you need to be watchful. If you have any symptoms that are developing, get in touch with the Ministry of Health near you. Because you kama ulitangamana is always fair, even us, if you need to kutangamana more than 15 persons. So isolate yourself for 7 days and observe yourself. You see any new symptoms, get tested.
Iwapo taifa la Kenya litakabiliwa na ongezeko la maambukizi ya COVID-19 na hata kushuhudia wimbi la nne la janga hili, lawama itaelekezewa Wakenya. Wizara ya Afya sasa inawataka wakurugenzi wa afya katika kaunti mbalimbali kuweka mikakati ya kudhibiti maambukizi ya korona nchini.
There are those who went on their spree and they have of course left now, gone back to their respective counties. So it's up to the county directors of to be vigilant on those who are returning back. It's not just in Naivasha.
Licha ya hayo, wafanyabiashara katika kaunti ya Naivasha wanakadiria faida za juu zaidi. Wanasema mashindano hayo yametokea wakati biashara zao ziliathiriwa pakubwa na janga la korona.
Mimi ni muuzaji wa plastiki na nimeusha na nimenunuliwa sana sana,
Sisi kama watu wa taxi, biashara mingi ya kuuza maji, soda, keki, tumefurahia sana sababu tumeuza vizuri.
Kinaya ni kuwa wafanyabiashara hao sasa wanatumaini kuwa mwezi wa Julai ambao unahofiwa kushuhudia wimbi la nne la virusi vya COVID-19 hautatupilia mbali faida zao.
Na tunataka siku ingine tuweze kupata Safari Rally hapa Naivasha.
sababu ikikuja hapa Naivasha inatuinua.
Yanajiri hayo huku watu 287 wakiambukizwa korona katika saa 24 zilizopita, jumla ya maambukizi ikifikia 182,884. Aidha, watu 152 wamepata nafuu huku watu 17 wakiaga dunia. Ben Kirera, K24, saa 1.